Ya muda.
Sasa basi sawa.
Laimu.
Hebu nisikilize. Sasa kuna kazawadi hapa ambacho kipindi tunafuata maiti kule chini, mimi ndo nikabahatika kukiona kwa pembeni hapa. Inaonekana hii ni zawadi, sijui alikuwa anampelekea mpenzi wake. Basi mimi nikaipiga ndichi. Nikaipiga ndichi ndo nikasema sasa kabla hujaja msibani, ukishapiga maji pale, hii inafaa kidogo. Iko vizuri, nusu inanukia. Iko fresh kabisa. Ya utuli. Mtoto modo. Huu ndo mtongozo. Piga mtongozo na kuwa umesimama. Lakini da, perfume imeenda hiyo.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume. Yeah.
Kateo, habari ya saizi?
Salama.
Umetoka hapa wenye msiba hapo.
Hapana, mimi mwenyewe nimefika hapa nimeshangaa kusikia pale kuna msiba.
Sasa wenye kijiji sasa hata amani tena ya kuishi hakuna. Sisi tumetoka kwenye msiba kule bondeni kule. Nilikuwa na yule mtoto wa Matwanchi yule Alifa. Nafika hapo ananiambia tena eti kuna msiba wengine huko kwa kina Shafi. Nikawa nachambia mwenyewe kwamba inakakaaje misiba mitatu minne hadi sita kwa siku moja. Chanzo ni nini? Na wewe na baba yako ndio viongozi wenye hiki kijiji, mmekaa kimya. Imekaaje hii?
Yaani usichokijua, sisi wenyewe hapa tuko kwenye sintofahamu. Na tunapambana kuangalia sasa hivi tatizo ni nini na misiba inatokana na nini.
Unapambana kuangalia huko na marashi wenye mkono perfume hiyo. Yaani unajipulizia kwamba sisi mnatuona bumbuazi, si ndio? Nyinyi kama viongozi mkae mtujadili vijana wenu, watu wenu tunaishi vipi na tunaishi aje. Sasa kijiji kimekuwa msiba msibani. Kila leo tunazika watu. Na nyinyi mmekaa kimya. Eti nasema mnajadili. Hii haijakaa sawa hii. Mimi lazima nikwambie, nisamee kama nitakuwa nimekukosea.
Lupe, lupe, oh, lupe, oh, lupe. Kwa tamaa ya utajiri umeangamiza wasio na hatia.
Yaani umependeza. Maisha ya nje na kijiji hiki kweli amekupenda. Umeona wenzako mambo yetu yale yale.
Kawaida tu dada. Wewe si unataka kutoka nje ya kijiji? Ndio maana.
Sasa kutoka naanzaje na lile begi langu? Unajua mimi nina begi langu la kudumu. Naliachana nani?
Tuachane na vipi maisha hapa kijijini?
Maisha hapo hivyo hivyo, Mungu anasaidia ili mradi tunaamka, lakini matatizo chungu mzima. Kila leo yani ukimaliza hili linaamka hili.
Matatizo? Matatizo kivipi yani?
Unamfahamu yule mzee Kifanyi?
Ndio namfahamu, si ndio yule alikuwa mwenyekiti kile kipindi kilichopita?
Sasa mpaka wa leo. Yaani yeye ndo mwenyekiti, yeye ndo diwani, yaani yeye ndo kila kitu. Hata hapa ninavyokuambia vijana wote mtaa huu kawakusanya hapo kwenye ile shimo la tofali kule chini. Ndo
Sasa tofali na zinahusu nini na yeye na uongozi wake?
Sikia sasa ndugu yangu. Ndo kawakusanya wale vijana wote wanafanya kazi kule, akiwepo na mwanao Laini. Wanafyatua tofali huko kutwa kucha. Akidai kwamba baadaye anataka kutuletea maendeleo, atujengee shule, atujengee zahanati, kituo cha afya. Yote tisa sasa. Ulitokea mtiti hapa katikati ndugu yangu. Sema tu mwili wangu huu una afya zake. Ningeshuka ningekonda vibaya ninavyokuambia.
Usiniambie.
Yaani Laimu alipata matatizo wewe.
Sasa dada, yani hivi unanichanganya kwenye habari za Laimu kupata matatizo. Yaani matatizo kivipi?
Yaani kule shimoni kule kuna vijana wengi wengi tu.
Katika stori moja mbili tatu, mwanao tena na yeye akajisura, mjua Laimu mambo yake, wenzake wanaongea hili, yeye naye akaingizia neno lake. Kwa hiyo ikaonekana moja kwa moja kwamba yeye kaongea neno la kumpinga mzee Kifanyi. Kwa hiyo mzee Kifanyi katuma maana wagambo, maana kijiji hichi kina wagambo, sio askari, wagambo. Yaani kuna vijana wengine wako shimoni, wengine wampata mafunzo, si mafunzo gani, askari kanzu, si askari kanzu, na miti tena. Wakaenda kumkamata yule bwana kule. Tena mimi nilivyosikia hivyo mwenzako liingili likaniuma vibaya mno. Nikaenda kule kule shimoni. Nikawaambia wale wenzake, jamani tusaidiane, ndugu yenu arudi. Maana mimi hapa duniani na yeye tu, wewe ulikopo haupo. Basi nilivyo nafika tu pale naongea hata sijamaliza maneno, Hamadi mzee Kifanyi huyu hapa dada.
Mama Raimu, umefuata nini huku? Wewe pia nimekuajiri. Umefuata nini? Kilichompata mwanao unakijua wewe?
We kwanza yule binti yake na utu uzima huu akanizaba babao.
Lupe. Kuna watu wanayatumia madaraka vibaya kwa kuwanyanyasa wengine, wakiamini wao bora bora.
Yaani nijisikia uchungu ndugu yangu. Sema tu kwa sababu wao ndo wana sauti, sikuwa na namna. Akaamuru tena mimi hapo nichukuliwe nikapewe adhabu. Kuna kijana mwingine pale tena sijui alitokea wapi kama malaika. Akasema, "Oh mama, adhabu hii ndogo."
Apigwe viboko 150 na apewe shamba ekari moja, alime siku moja kama ng'ombe. Hiyo kidogo itakaa vizuri.
Ndugu yangu,
150.
150 kama ng'ombe. Nikachukuliwa tena huu mpaka kwa yule bwana kule. Si yule bwana kilimuingia neno yule mzee Kifanyi, nikaletwa hapa nyumbani. Hapa nyumbani hapo wale maaskari kanzu yale yale, hata kwenda kuoga ile siku alinizuia.
Unaenda wapi?
Nataka nikaoge.
Hauna ruhusa ya kwenda popote pale. Nadhani unaelewa utaratibu. Rudi ndani.
Vijana wangu, siwezi kulala kwenye hii hali. Nilikuwa na siku ngumu sana leo, lazima nioge.
Hauna idhini ya kutoka nje na hapa leo mama. Naomba uingie ndani. Tena changamka.
Jamani, mimi ni mwanamke.
Hatuna maelezo mengi mama. Naomba uingie ndani.
Basi mwanao sasa ndo akaja kuwa msaada wangu. Yaani yule aloharibu, yeye ndo katengeneza. Yaani ile sijui akili aliipata wapi ya kuandika sijui kwenye barua kwamba baba yake aliacha mali, baba yake na migodi wapi na wapi ndugu yangu.
Sasa dada, yani mpaka unanichanganya.
Yaani nacheka kama mazuri.
Sasa hii akawa msaada kivipi? Kwa barua yani ilikuwa inahusiana na nini?
Yaani kaandikaje? Mimi manake nilisoma tu yule askari kanzu kakaninyang'anya kwa sikumaliza maneno vizuri. Kaandika kwamba sijui mama, zile mali ambazo baba aliziacha, sikumbuki vizuri. Nimezifukia kwenye shamba la mzee Kifanyi, unaotakiwa uende kulima. Ndugu yangu, watu si wakasoma. Vijana walifululiza huko shamba kwenda kulima. Wewe namshukuru Mungu, mimi mdogo wangu walilima lile shamba ndani ya lisaa hili hakuna dhahabu wala kala mawe dada.
Kwanza niwape pole.
Si bwana, tumeshapoa, tunaendelea na maisha yetu, lakini bado hapa kijijini matatizo hivi.
Watu wanadondoka kama kuku.
Sasa kama kudondoka kama kuku inahusiana tena huyu mwenyekiti au matatizo mengine tofauti na naye?
Sasa hapo ndo hatujui. Sijui na sisi siku yetu lini. Sema naye mdogo wangu. Ndo mambo ya mjini, ndo mambo haya shogangu.
Dada, kwa nini tuachane tuna mambo haya? Bana ushanichanganya. Ushanichanganya kabisa yani. Yaani kuniambia mama sio matatizo yamekupata, mimi kipindi hiko niko mjini sielewi, yani nakula tu bata huko, sielewi ndugu zangu kimewapata nini, dada yangu, mwanangu Laimu, jamani. Poleni sana jamani. Tena tena jamani poleni.
Sie tumepoa. Kwa shukuru tu Mungu umetukuta na afya. Hivi vile viboko vingenipata mtu mzima mie, ningekuwa natembea na natambaa. Na yule mlinzi wake yule, si unamjua kile kijana ambaye zamani mlikuwa mnacheza wote kule bondeni? Ngatanila.
Kwa hiyo naye Ngatanila yupo naye.
Tena yule tokawa hivyo kabisa. Hey, hivi dread dread. Ana balaa.
Jamani poleni.
Lupe, lupe, oh, lupe, oh, lupe. Kwa tamaa ya utajiri umeangamiza wasio na hatia. Sijui utajibu nini siku ya Kiyama.
Nyie vipi?
Naam. Safi.
Mna shida gani hapa?
Tulikuwa na shida na mzee.
Baba hayupo, amepata dharura. Ana kama siku mbili hayupo kwenye hiki kijiji. Kwani yeye hamna hiyo taarifa?
Hatuna taarifa.
Alafu kuna taarifa ambazo zinaendelea kwenye hiki kijiji. Misiba mfululizo inatokea. Kwani tatizo ni nini?
Dada, ni kweli. Yaani misiba inatokea zaidi ya watu wawili mpaka watatu. Lakini hatufahamu ni nini ndani yake.
Maana taarifa nilizozisikia na nilichokiona kinaniogopesha sana. Sasa sikilizeni. Nendeni huko mkatafute chanzo ni nini, alafu mnipe hesabu yote ya misiba ambayo imetokea.
Sawa.
Mniletee taarifa zilizokuwa sahihi.
Sawa. Na ndio maana tulikuja hapa ili tuonane na mzee. Tumfikishie hizo taarifa.
Hakuna kilichoharibika. Fanyeni kile ambacho nilichoagiza.
Sawa. Dada, samahani. Hii umeipata wapi?
Poa, tuondoke.
We, una haraka kama za chura we. Akishaonaga dimbwi ajiulizi mara mbili, muda mwingine anatumbukiaga kwenye kalai la mafuta. Kelele. Dada, sio kwa ubaya nakuuliza. Hii ni ya kwangu.
Kuna mpuzi mmoja amenipa pale.
Kama hutojali naomba unisaidie na umuhimu nayo.
Wewe chukua tu, maana mwenyewe si hata ubi zangu hizi.
Asante. Twende.
Yaani ndugu yangu, vitu vingine vya kunukia hivi simwachie tu mwanamke apake.
Haya kuhusu, twende.
Mtabili katabili ubaya, urithi haumfai mwana kaya, bora rafiki kipenzi sina baya, mana ushapita muda na saa yangu, urisi usijetumika vibaya, mana rupendo anazirisha ubaya, na ndo chanzo cha yote haya. Perfume inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawakusanya.
Inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawa kusa yule yule kampa yule, ikafika kule akapewa yule, mtaka vya bure akapeleka kule, ikamua yule, ikafika kule yule yule kampa yule, ikafika kule akapewa yule, mtaka vya bure akapeleka kule kule. Perfume, perfume, na kufa kumi nanukia perfume, perfume, ay, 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 perfume, perfume.
Yaani sio hapo mnavyotuona hivi, tumepigiwa simu. Tumetoka nyumbani hapo tunakimbia kwenda kuangalia msiba mwingine uliotokea huko saizi.
Kiukweli hii changamoto. Sisi unavyotuona mimi na mwenzangu tunaelekea huku ili tujaribu kupeleleza vifo hivi vinatokana na nini? Uchawi, ushirikina umeingia kijijini au yani hatuelewi.
Yaani kweli kifo ni ahadi jamani. Lakini sasa kinachonishangaza zaidi, wanaokufa ni vijana. Yaani kile kinachonichanganya zaidi, yani shida iko wapi au kuna tatizo gani?
She, samani kwanza naomba. Samani patie.
Imekuvutia?
Samani, tafadhali.
Tamaa nayo inaangamiza watu. Mateso ya perfume usiyapimie, usiyapimie. Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume, yeah. Perfume inaua kwa mateso, tunawahurumia. Perfume, perfume, oh perfume.
She, hina wasiwasi naye. Hii mbona harufu ambayo nayoipata hapa ni zile harufu ambayo tulikuwa tunazihisi kwenye zile maiti tulikuwa tunahisi mwanzo pale.
Ndio. Ni yenyewe. Yaani inafanana hivi hivi, harufu yake inanukia hivi hivi.
Ete kwanza hapa huwezi kusukuma gari ukiwa ndani ya gari. Jipulizie kwanza hivi. Nusu. Hapo ndo utaelewa sasa.
Ni yenyewe. Wewe kijana, hii umetoa wapi?
Ni ya kwangu.
Yako?
Hii ina changamoto.
Yaani ni hii yenyewe kabisa.
Vipi mnazungumzia perfume yangu bwana?
Yaani huyu kafika saa ngapi? Huyu hapa kajaje hapo?
Huyu hapa na.
Huyu hapa, huyu hapa mbele yetu, huyu hapa, huyu mbele yangu mimi, huyu hapa, huyu.
Wewe. Wewe hatukuelewi wewe.
Nani shehe kama hao tumwakuta? Nani?
Sio huyu hapa, huyu nyewe mumuone huyu.
Mbona hamna mtu?
Huyu.
She.
Wapi hapa mbona hamna mtu?
She. Ana matatizo kidogo. Sasa nini?
She, huyu hapa sina.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume.